Mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa, your host Melody Arts, behind the camera ni Suleiman. Nimepatana na videographer ambaye jina lake ni kama la babangu bwana. Leo ni furaha kubwa. Kama unavyoona tuko Alba Hotel Meru, na leo nimepatana na the Mic Queen, ama ni malikia wa microphone.
Ah, the Mic Queen. Allah, that's a new name. Labda I should use it.
Tumia hiyo kama hashtag nimekupea.
The Mic Queen. Aya, sawa. Nitakuwa nasema ulinipa hilo jina.
Wow, kwa mtu ambaye anaweza kaa anatutazama kupitia Ndoto Yangu TV na hajui huyu ambaye nimekaa naye, naweza kutambulisha kwa watazamaji wetu?
Haya, majina ama jina. Jina langu ni Miss Kithinji.
Unaweza mix.
Naweza mix. Jina langu ni Miss Kithinji. I'm a host pale SPM Buzz among other things. Kwa hivyo mimi ni kama reporter tu ama mtangazaji ama host wa SPM Buzz. It's an online media. Kwa hivyo pia ukitaka kuona kazi zangu nyingi unaweza kutufuata pale kwa SPM Buzz.
Wow.
Yes.
I think kwa mtu ambaye anaweza kaangalia Miss Kithinji, unajua pale wapo watangazaji wengi, eh?
Kweli? Ni wapo?
Why do you stand out?
Ah, oh my God. I think it's just been me because I mean, there can never be another Miss Kithinji, can it? No. So it's just been me and just giving the oomph that Miss Kithinji brings on the screen. So it's just been me. That is what makes me stand out.
Wow.
Yes.
I think uko na mashabiki wengi. Kuna mtu ambaye anaweza kawa anaangalia ili jina kawa anahisi labda umepatana na Butita and then safari kaanzia tu SPM Buzz. Kidogo tu wanaitanga ni back forward.
Background, ni background ama ni back, inaitwaje?
Inaitwangwa, I think kwa watu ambao wanawatch movie sana inaitwangwa back forward. Ile kurudisha nyuma.
Jamani, I think that is, but anyways, mimi, I did mass communication for sure from Kenya Institute of Mass Communication, pale South B. That is like 10 years ago. But then now what happened is I did not practice journalism. Nilifanya internship kwa media houses and then I felt like, kama mainstream haikuwa mahali pangu, like zile the expectations you have when you're young, nikapata so zile expectations nilipata pale internship kwa media houses. So thing is, I did not practice media until one year ago ambaye nimeanza kupractice. Lakini kupatana na Butita pia sikupatana naye SPM Buzz. Nilipatana na Butita in 2019 ambaye tulianza kufanya kazi na yeye. We started working on a project. It was an event. It was called Eddie Butita Campus Tour. I was his project manager for the campus tour. Tukafanya kazi mwaka mzima. We were to go on second year in 2020, then Corona happened. Kwa hivyo unajua huwezi mkakaa kwa nyumba tu. You guys have to think what's the way forward because you can't do events, you can't go to universities, and that was our main target audience. You're at home. So we had to think of something, and just Butita had this idea of a podcast or an online media for some time, and that was the time to execute. I mean, and who was next to him apart from me and Kido? So we started, and ndo sasa mwaka mzima tumemaliza SPM Buzz, and we are doing good.
Congratulations.
Thank you so much.
I think SPM Buzz sasa hivi ni talk of the town.
Is it? Hey, okay.
Nana anabisha.
Jamani, najua kazi nzuri naye tunapiga.
Yeah.
Sijui kama ni talk of town, lakini I know we are doing a good job.
Mnajituma, mnajituma.
Yes, tunajituma.
That's for real.
Yes.
Pale nimeona juzi mmeintroduce a huge team, watu wengi sana.
Yes.
Nataka kujua competition pale, pressure iko vipi?
Pressure competition wapi as in?
Mpo na watu wengi, ukizingatia pia kuna wadada wengine ambao naona pia wamekuwa brought on the board.
Yes.
Pressure ya kazi pale, unajua kila mtu pale anapambania keki yake, inakupea pressure kiasi gani?
Eh. Oh. Ah, jamani, siwezi nikasema kuna pressure yoyote because we are all working towards a common goal. Kwa hivyo what we're doing is we're not in competition at all because we all have a common goal that we want to get. So mi nikifanya video, when I do an interview, it gets a lot of views, it gets a lot of engagement. Liz pale ama Nthenya ama mwingine Kido akifanya kitu kipepee, we all benefit. So it's not really a competition, but it's working towards a common goal. Kwa hivyo hamna pressure ta. No, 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 no.
Hakuna.
Hapana, hakuna pressure. Eh.
I think kuwork boss wenu, kama nitakuwa sijakosea, ni business partner kama ulivyosema, Ni mtoto wa kiume, si ndio?
Yes. Yeah.
Na pale kuna wadada wengi, unajuanga tumezoea ya mambo mitaani kwetu yani.
Yeah. Yeah.
Kwa wasichana wanapokuwa wengi bana, boss akiwa ni kijana, kila mtu ana try kujitoa kivyake ndio boss a prioritize.
Eh.
Ipogo hiyo hapo?
Ah, hamna kitu kama hicho pale SPM Buzz. Unajua Butita ni mtu ambaye kama ni kitu ya kuprioritize, ana prioritize talanta, ana prioritize effort. Kwa hivyo bila hiyo itakuwa ni bure tu. Eh, hamna kitu kingine unaweza ukaprioritize pale isipokuwa effort and talent and just what you're bringing to the table. Yes.
Wow, I like that. I think kwa mtu ambaye anaweza kama anakutazama, just a young girl ambaye anafikiria kuwa hapa ulipo, imekuchukua zaidi ya miaka 10, si ndio?
Yeah.
Na hisi sio kitu cha kawaida, si ndio?
Yeah.
Hebu tumpe just a few changamoto kidogo ambazo umezipitia na how to handle to be in the media industry.
Well, challenges hazikosi kwa kazi yoyote, especially when it comes to content creation. Lazima unajitolea mhanga. Kwa sababu, content creation hata before ianze kukulipa pale YouTube, you have to put in a lot of work, you have to put in a lot of resources, you have to put in a lot of money. And I mean, especially time, and time is money. So, yani challenge ipo, yani lazima ujitume, my friend. Yani kama hauna passion na hii kitu, you can't do this. Trust me, utaamka kesho utachoka. You will wake up the next day kama saizi ona, we mwenyewe you're a testimony, you're a witness rather. Unajua tumetoka event saa ngapi, eh? Mwenyewe unaniambia umeingia kwa nyumba sijui saa 1 in the AM na saizi ni saa 3, we are here doing this interview.
Yeah.
So it's a matter of sacrifice, and sacrifice is not easy.
Yeah.
So I mean, I think that is the biggest challenge that you have to put in, but over the years, challenge pia ni kupata opportunity.
Wow.
Kwa sababu opportunities Kenya jamani, it's either you create the opportunity ama ungojee upate. Unaona? So personally, I did create opportunity because I feel like, I don't know, maybe I was young and I didn't have much knowledge on how to go about it. But I sought to do another career, which was marketing. And the marketing aspect is what got me to meet Butita and start working on marketing and now SPM Buzz.
Media. Yeah.
So nahisi hata kama siku create opportunity ya kuendelea na media, nilijiingiza kwa katika another field which actually just got me to what I'm doing right now.
Wow.
Yeah.
Man, umeenda shule. Your answers are so on point. Like umetoa mfano na mimi.
Yeah.
Like nataka tuzungumzie kwa mtoto wa kike kwa sababu wanasema, juzi nilikuwa na watch one of the podcast ambazo zinafanya vizuri ni East Africa.
Yes.
Inafanywa na Salama, sijui kama mnafahamu, kutoka TZ.
Salama ama Salam?
Salama Jabir.
Ah, okay. Nikaitabidi nimemwangalia.
Enda ka explore. Alikuwa anafanya interview na one of the best singers, I think, in East Africa, Ruby.
Okay.
Akamwambia kuwa it's very hard for ladies to get opportunities mpaka wajitoe. Umewahi jitokeza wewe ukajitoa kimwili ndio upate nafasi fulani maybe?
Sio lazima, imagine, ujitoe kimwili. Such issues will always come up in the, especially, I mean, not just in the entertainment industry. I hear even the corporates, hizo zote kuna such sexual advances zipo kila mahali. But now it's upon you to decide, is this the direction I want to take? Because there are two directions. You can choose to take that direction, you can choose to take the other. That's upon you. Mimi unajua siwezi nikamwambia mtu fuata hii yangu, yangu pia ni ngumu, my friend. It's not easy. It's not easy. Unajua?
Umepambana na hali.
Nimepambana na hali, lakini hicho ndo kitu ambacho mimi kinanifaa, and that is what I'll feel proud of myself. Ni in the long run, nikiweza ku make it, I will feel proud of myself that I took this direction. And honestly, I can see the light at the end of the tunnel, so I don't regret taking the direction I decided to take. Kwa hivyo wewe kujitoa kimwili ni decision tu bana. Unaweza amua chance iende, unaweza pia jitoa kimwili na ukose hiyo kazi. Unaona, unaweza jitoa kimwili, 3 months on you don't have a job. Unaona, because sometimes I feel like ukijitoa kimwili pia respect inapungua kwa ule mtu ambaye anakupa hiyo kazi. Alafu pia mtu ambaye anaitisha hizo sexual advances, oh, mi sioni kama huyu ni mtu mzuri kusema ukweli. Because sasa what is that? That's not a nice thing.
I like your viewpoint.
Hey, huu ni mtu aina gani huyo? Ah, ah.
Wapo wengi sana kwa hii industry kwanza entertainment.
Wapo, lakini huyo sio mtu mzuri yani. That's not even a good person to call your boss ama Huyu sio mtu mzuri tu, huyu ni mtu roho chafu, anataka kukupa umpe kimwili alafu akupe kazi. So unafanya kazi? Ah, bana we.
Zipo mtaani, labda comments hapo chini. So nataka tuzungumzie entertainment kwa sababu sisi ndo tupo na we ni one of the bloggers. I think nyinyi wote mnakuanga ni admins wa page ya SPM Buzz.
Not really. Kuna mtu ambaye anafanya hiyo kazi, the digital, actually ni wawili. Kuna ule anapost shows ama events na kuna ule ambaye anapost the snippets za na kujibu watu comment section. Kuna watu wa digital. Jamani, siwezi nikahost alafu tena ni post. Kazi mingi hiyo.
Wow.
Yeah.
I think juzi kuna kitu kilikuwa kina trend. Let's talk about wewe umetoka Mount Kenya region.
Yeah. Yes.
Vinnie Baite ni one of our guy ambaye anafanya vizuri kwa entertainment ya uchekeshaji ama rather let's call it comedy. Si ndio?
Kweli.
Ameangukia job Milele FM na a lot of negativities happened.
Yes. Yeah.
Really happened. Watu wanasema like there is a girl ama a boy who is at school right now anafanya mass communication kupata ile job, but our mabosses wako kuchoose kupea jobs comedians rather than kupea watu wako specialized in that field.
Yeah. Yeah.
What's your take or your comment about that?
I would want to be biased because mimi mwenyewe nimefanya mass communication and I didn't have the chance to get the jobs because kuna watu wengine walipewa kazi ambao hawajasomea the course that I did. But then again, as I grew older, I just came to realize bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, kwa sababu yani Vinnie Baite, congratulations, hata Mulamwah amepata hiyo the same thing.
Yeah.
So I want to tell them congratulations for getting that job. Trust me, they didn't just wake up and get to that point. They've put in the work. They want to be there. So me sitting down here and bashing them for getting that opportunity would be really bad because they are feeding their family from the money they're getting paid at Milele FM. So I really can't do that. And then another thing on the employer side, it's business, my brother. So kama wewe ulienda shule lakini bado huna ile experience, mi nitakupaje kazi? Sasa tuanze tena
Napataje experience na hujanipea kazi?
internship, my brother. Internship zipo, attachment zipo. We fanya kazi alafu tu eventually you'll probably find yourself where Vinnie Baite is and or where Mulamwah is in the future.
Wow.
So kwa hivyo unapiga tu kazi jamani, unapiga tu because at the end of the day it's business. Watu pia wanatafuta the profit. Sasa nikupe wewe kazi, Mulamwah ako pale ako karibu ako na kama 1 million pale Facebook. Sasa mimi nitampa wewe ama nitampa Mulamwah? Eh?
Umeamua kunibash mimi.
Nauliza tu. So sometimes it's about business, but I feel for the people who've gone to school and done journalism.
Yeah.
Lakini pia ni watu wangapi wamefanya sijui marketing, wanafanya vitu za kuhusiana na business and they didn't even do that course. So sometimes is this kenye tu Mungu amekuwekea. Yaani kama ulikuwa ufanye hiyo kazi utafanya. Look at me, 10 years later is when I'm practicing journalism, when it was my passion since I was very young.
Wow.
So it's God's timing too. Eh.
Wow. Napenda hiyo. I think kabla tutoka hapa hapa kwa media, tuko na vigogo kwenye media industry, si ndio?
Vigogo. Vigogo ndo nini?
Watu ambao walitutangulia.
Aha, okay.
Tuko na watu kama kina Jeff Koinange, kina Rashid Abdalla ambao wana investments kubwa kubwa Kenya, hata East Africa, Tanzania tunaona vitu vikubwa wanavyovifanya.
Yes. Eh, yes. Yeah.
Lakini mi nilikuwa napitia baadhi ya maoni ya wananchi wakawa wanasema bana, hawa watu hawatutendei haki bana.
Yeah.
So nyasi zikisha grow zinakatwa zinapisha zingine zinaota.
Kweli.
Una maoni gani?
I mean, ushasema they have so many investments. Wajua wametengeneza investments, wako na hela. Mi yenyewe mi naonelea tu pia waachie vijana wadogo pia kazi, waanze kulearn. Unaona wale wenye already wako kwa internship, si ati pia utaokotwa kwa street uwekwe mahali Rashid Abdalla ama Lulu Hassan yuko. I, my friend, it doesn't happen like that. It needs experience. Lazima ukuwa umefanya kazi radio station zingine hatuzijui, umefanya kazi kwa TV station zingine hatuzijui, ndio kisha ukapewa ile chance. Kwa sababu pale haukuji kutrain. That's a job.
You come to work.
You come to work and you have to, lazima you have, can you fit in their shoes? That is the question. So if you feel you can fit in their shoes and or even do better, then wewe unaweza kusema wakuachie ile space. Lakini kusema ukweli, ai, sasa pale kama KBC pale walilaunch jamani, wakaleta ai, jamani, surely ai, Hata wazazi wetu jamani wanawatch bado. Ai, we pia bana, wape watu nafasi.
Watupie nafasi, sio?
Kwanza KBC is a government, whatever media house. It should give young people the work because si anasema kazi kwa vijana.
Yeah, true.
Jamani sasa tena vijana 35 and below, sasa 35 and above tena tena, hapana bana.
Nahisi watakuwa wametuelewa juu ya hilo ya wazee tunataka kazi. So
Yeah. Lakini mi niko comfortable. Mahali nipo natetea wengine ambao they want to get this chance. Mimi online media, me I'm very comfortable here.
Wow.
Yes.
I like that. I think let's talk about you being in an online media. Sitaki kuchukua muda wako kwa sababu ni kuondoka mnaondoka. Nataka uniambie vitu vitatu ambavyo unavichukia kwenye event. Kila unapokuwa kwenye event vitu vitatu huwa vinakuchukiza kabisa, na maybe ni event organizers wanafanya ama ni promoters ama ni watu wengine.
Aha. Tuseme kama kuna event organizers ambao wanasumbua jamani, we kama media tena sijui uruhusiwi kukaa wapi, tena sijui uruhusiwi kurecord from what angle. Na ujue yani ukiwa pale you're not there like a thief. Umeingia pale kwa sababu ushaomba ruksa, ushapewa tag yako. Unajua you're equipped, uko na kadi yako ya kazi as a media. Kwa hivyo jamani, sometimes ukikaziwa kudocument unashindwa sasa.
Mbona?
I'm here to bring value to your event as much as I'm getting the content. I'm bringing new value. Shida ni kama nimekuja mi kujifurahisha na umenipa ticket ya media entry, hiyo so poa. Lakini if I'm doing my work, ni vizuri tu wale event organizers wana control tu vizuri, yani tunakuwa sisi wote tunaelewana. Kitu kingine ambacho kwa event inakuwa baridi. Ai, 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 jamani baridi. Wacha niwaambie hii kazi sio ya kila mtu.
Tafute heater.
Baridi. There is nothing you can do about it. Umevaa koti sijui ngapi, socks. You're outside, it's in the cold, mind you. It's not like you're there to party or just, okay, uta enjoy because sometimes our work is good, you know?
Yeah, true.
Lakini baridi. Alafu kitu kingine cha tatu, unachoka. Ai, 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 wacha nikwambie, kwa sababu huwezi ukasema tutalala siku mzima mchana, huwezi. Tena usiku utakuwa kazi. Kama hapa tumekuja Meru from Nairobi. Yesterday we traveled, so technically it's like I was working during the day. Unaona? So unafika pale kwa event mapema, lazima uonyeshe watu umefika, uko hapo, uambie wa stay tuned. Alafu the entire night. Kwanza ukishasikia msanii wa mwisho, big artist, main actor anaingia 4 a.m. We! Yani ni vizuri tu please msubscribe. Please subscribe-ini tu kwa sababu ile shida ambayo tunaipitia kwa ground, you need to give us the views, eh?
Manze.
Ukimaliza hapa, enda SPM Buzz, subscribe kwa sababu aki we put in a lot of work. Aki jamani, tunachoka.
Watuhurumie.
Tunachoka kabisa. Tuhurumieni msubscribe, si ndio? Thanks.
Wow. I think tuko kwenye Ndoto Yangu TV, si ndio?
Yes, yeah.
Ndoto yako kabla ya kuwa Miss Kithinji ulikuwa unataka kuwa nani?
Mimi nilitaka kuwa, imagine I always wanted to be in front of the camera. Nilitaka kuwa mtangazaji. I always saw myself pale kwenye TV nikisoma news. Na hata watu ambao walienda na mimi primary school, high school, you all know nilikuwa napenda kusoma news pale kwa assembly naziandika. Yaani hata ikikosekana mtu wa kujitolea, mi nilikuwa najitolea, naandika news nasomea watu pale. Alafu kisha, I was the journalism captain, or rather, the journalism chair lady. I was the entertainment captain in high school.
Wow.
So haya mambo ni kama interest nilianza kitambo. So me, I've always wanted to be in front of the camera. And 10 years later, God's timing, I'm here.
Wow.
Yeah.
How old are you?
I'm very old. Guys, guess how old am I? How old do I look?
You look 22.
If you guessed anything above 22, you're not a good person. But anyways, I am 30 years old. And I'm turning 31 this year in November. Send your gifts early.
30 years old.
Yes, nimekula chumvi, my friend.
Unakulanga, unaoganga nini? Maybe unaweza tupea morning routines zako ni unafanya.
Jamani, morning routine gani? Na vile hata hatulali, hatulali.
Ama watu follow Instagram.
Mnifollow Instagram for more morning routines. Lakini pia wajua good genes, wazazi pale walimpa good genes. Na pia kujiweka vizuri, punguzeni pombe, pombe inazeesha.
I like that. Nataka, I think kwa umri wako ni umefika umri ambao unaweza ukazungumza na msichana, kijana, ama mtu yoyote ambaye yupo mtaani akakusikiza na akajua kuwa maneno yako ni ya busara. Though sio kila mtu ambaye ana busara. Unajua kuna hata vichaa ambao wako barabarani na ni wazee na hawana busara, si ndio?
Kweli. Kweli.
So nataka uzungumze na kijana ambaye ana miaka 17 hivi kama wakati unatoka shule. Jipee ushauri kama unampea yeye.
Yeah. Hey, jamani, 17 years, tuseme 18, yeah, when you're done with school. For sure, you don't know much because you're straight from high school, and that's understandable. But one thing I would say is follow your passion. Because if I didn't follow mine, labda nisingekuwa nimefurahi, labda ningekuwa niko na hela, lakini I'm not happy because I'm not enjoying what I'm doing. So I'd like to say follow your passion. Mi nakumbuka babangu mzazi alikuwa sana against me kufanya journalism. Unajua ilikuwa inasemekana haina kazi, huwezi ukapata kazi.
For real.
Yeah, he wanted me to do engineering. Lakini pale hesabu jamani, eish, nilikuwa nagonga sufuri na anyways.
Wazazi wa Kimeru bana.
Hesabu pale ilikuwa imenilemea. Sasa sikuelewa jamani, babangu anataka tena nifanye engineering nianguke maisha yangu.
Shike standard.
But with time aliweza kuelewa. And let me tell you, by the time I got to college, the second year, he was so proud of me for just following what I wanted. And I feel like my parents raised children, ama walitu raise sisi kama watu ambao they can make sober decisions for ourselves. And I'm very thankful to them because they allow us to do that. Kuna wazazi wengine wanaweza kudisown just because you don't want to do what they want you to do, you know? So I thank God for them. And as I was saying, guys, sorry for deviating, follow your passion. And when you do that, make sure you align yourself with older people, and not just older people. Align yourself with people who can bring value to your life. People who can provide opportunity for you, who can give you ideas. Watu ambao si ati wewe ndo mjanja kwa wote. No, mi kwanza najiambianga afadhali nikuwe mimi ndo sio mjanja kwa a certain group because I know I'm going to get value from that. And they say, you are an average of the people that you hang out with. So the decision is yours. But then if I knew better, honestly, I would have aligned myself with older people and people who could have given me opportunities. Lakini pia, sometimes you don't know because you're young and naive. But now that I'm here, I can tell my 18-year-olds, please do that.
Siri ni wa baba.
Ah, hapana, wababa nao pesa ya watu wenyewe wachaneni nayo tafadhali. Sasa mbaba akisha kununulia chakula, unarudi nyumbani uko na zile zile mashida zako. Chakula imekusaidiaje? Si ungekaa kwako ukule chakula yenye una afford.
Wow. I like that.
Yes.
Are you dating?
Am I dating? Sioni kama nina pete hapa, kwa hivyo sidhani kuna mtu ambaye si ndo inavaliwa pete hii mkono hii. I don't think there's anyone who can claim me.
Wazee, space iko open, so unaweza tuma application.
Lakini pia ukituma ukuwe mtu ambaye ako na umejipanga kimaisha.
Hivi unataka mwanaume mwenye vigezo gani?
Huwezi ukasema sababu pia ule mtu Mungu anakuletea, inakuwa ndo huyo tu, lakini discipline of life na mtu ambaye anajituma kikazi, mimi hiyo itakuwa sawa.
Wow.
Yeah.
I like that. Thank you so much for being on my show. Manze, I'm really grateful.
Asante sana. Thank you so much for hosting me. It's big. Wow, guys, I'm doing interviews now. You have no idea. But thank you so much, guys, for watching. Make sure you subscribe to Ndoto Yangu TV. Sawa, make sure you do. Na ukimaliza hapa, fika pale SPM Buzz. Ukitaka kuona mambo yale nafanya, follow me on SPM Buzz.
Wow.
Yes.
Thank you so much for watching Ndoto Yangu TV. Kama alivyosema, msisahau kusubscribe, turn on the notification bell ring ili muwe wa kwanza kuwa mna receive notifications kila tunapo upload our contents. Yajayo yanafurahisha. Behind the camera ni Sulei, ama ni Suleiman. See you next time.